Sasa tujifunze na matukio haya. Uwezo kuwa na mtaji hapa milioni 10, kabima ka 150,000 unaona tabu kutoa. Hebu nitumie nafasi pia kutoa elimu na kuhamasisha watu tuende kwenye bima za majengo. Lakini vinginevyo sisi tumefika kujionea na kuwapa pole pamoja na mapungufu hao. Hao ni binadamu, wanahitaji faraja. Huu ni mshtuko. Unaweza kaa kwenye nafasi yao kufikiria sasa hivi akili zao zinafanya kazi kwa namna gani.
Katika maduka haya manne, duka moja kama mnavyoliona hapa la TA pembejeo ndio limepata madhara sana. Of course tulikuta moto ulikuwa mkubwa sana na kulikuwa kuna changamoto mbalimbali, hata kucheki kutaka kuona structure ya eneo husika, maanake kinachofanyika mbele, hawa wafanyabiashara wanafanya kama biashara ya kuuza duka, yani ni display workshop. Lakini sasa ukiangalia nyuma, kumbe wanaweka wanahifadhi magara au wanaweka warehouse za kimya kimya. Chanzo kikuu cha moto huu ni uzembe, nikiwa namaanisha ni uzembe wa binadamu kutokana na matumizi mabaya ya vifaa vya umeme. Tumezunguka huko nyuma, tumeona kuna pasi ilikuwa imeachwa, ile pasi imesababisha itilafu mpaka imeungua.
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu katika duka lote hili la kwangu ndo limeteketea lote. Ila namshukuru Mungu kwamba bado amenipa uzima na nguvu na afya njema, naweza hata kuongea na nyie. Nilipofika hapa nimekuta duka limeteketea na faya imeshazima moto. Ndio nimekuta hivi hali hivi hivi, nimekuta hata faya imeshazima. Kwa hiyo sijui sana.
Umeanza moto. Moto ulipoanza umeanza nyumba hii. Hii nyumba kubwa hii. Ulipoanza nyumba kubwa ukawa unaelekea. Sisi baada ya kuamshwa, tulivyoamshwa ikabidi tunanili tutoke tuanze kuzima chumba hichi hapa usije huku kwetu. Tulipopaki mizigo yetu. Kwa hiyo tulipotaka kuanza kuvuta kulikuwa kuna mtungi wa gesi. Ule mtungi wa gesi ulipoanza kufuka mimi ndo kabidi niwaambie watu kwa tusogee pembeni. Tuliposogea pembeni ndani ya dakika 2 ule mtungi ukabutuka. Umeona? Baada ya ule mtungi kubutuka ndo jamaa walipopigiwa simu wakaja faster. Kuja faster wakaanza kuzima huku.